Oa. Huyo anaojiita sijui kwamba yeye ndo bonge sijui namba 26. Oa, mimi ndo nishatimba sasa. Atoke wa, toka ndani sasa wewe unajiita namba nimekuja. Ah, watu wengine bwana, yaani hizi kesi.
Mtume wa mtoto nini unataka kunitoa wangu jamani? Ah! Kulikoni?
Oya bi mkubwa, sikiliza, huwezi amini leo nimekutana na Israeli mtoa roho live.
Hivi unamjua kakaangu? Shauri yako, unajipendekeza tu. Nakuhurumia sana.
Hebu sikiliza kwanza basi mrembo. Achana na kaka yako. Niko mtaa huu mtaa. Mkali wa hizi show. Huyo kaka yako zima. Msikize Jimaster usafishe nyota.
Oa, mimi sio Nene, kuna mtu anaitwa Nene, nusu mtu nusu jini. Oa, jiangalie utakuja kulewa supu.
Kama wewe Nene, mimi ndo bonge. Kwani huyo mtu ni nani? Mbona mnampa sifa sana?
Kwa hiyo
Sasa sikiliza, huyo bwege unamjua anavyokaa?
Napajua kila kitu fresh, tunaenda kumaliza maana.
Oya, bila kupoteza muda, wewe mimi nipeleke nikamuonyeshe kwamba mimi Nene au yeye bonge au mimi nani.
Twenzetu.
Na kama ni zawadi tampelekea BOLL CONNIE, kama ni zawadi tampelekea BOLL CONNIE, maana moyo umeshampenda.
Halo?
Vipi afande, una taarifa zozote?
Ndiyo, kuhusu yule mtu unayemfuatilia?
Umegundua nini afande?
Ndiyo mkuu, nimegundua yule mtu anafanya biashara haramu, tena delivery people, na nahisi anafanya biashara ya viungo vya binadamu.
Delivered people? Viungo vya watu?
Ndiyo mkuu, yatupasa tubadilishe plan, tutumie plan B.
Kubwa. Nini wewe mtoto, mbona unataka kuniua?
Nishakumbuka jina yule mwamba.
Anaitwa nani?
Wa kujiita Nene.
Nini?
Nene.
Nene?
Eh, Nene.
Sogea bana nipite.
Oya bi mkubwa, wewe unamfahamu? Oya bi mkubwa.
Najua kilichokuleta mama leo. Mbona una wasiwasi sana?
Mama mjumbe, wewe unajitoa fahamu. Unajua kabisa balala yule mtu, alafu umekaa tu umerelax.
Mbona hili nilishalijua toka mapema?
Lakini si ulinihakikishia kwamba yule maisha yake yote yataozea kule kule jela. Alafu kumbuka nilikupa pesa nyingi sana.
Naelewa mama leo, kurudi kwake hakuna madhara yoyote. Hebu sogea kidogo nikujuze.
Una uhakika mama mjumbe? Usio unaniingiza kwenye chuo cha wanajeshi?
Kwisha habari yake. Msibahatishi, wewe niamini.
Basi sawa. Ngoja tuone.
Sijizui, sihofi yawe yawe, na wala sijutie kwa nami yawe yawe, maana moyo umeshampenda yawe yawe.
Hivi kwa nini nakuwa namuwaza Nene muda wote? Oh, jua mimi kweli mapenzi upofu. Hata sijielewi kudondoka kwenye penzi la msela. Yaani tokea nilipomuona siku ya kwanza.
Nenda wewe kaka, nenda.
Nene kaka we, nene wewe, yawe yawe ya. Nene we, nene, nene, nene kaka nene, nene we, nene we.
Kwa mchumba tulia. Usete zeshen hapa. Na mimi mtu mbaya nitakuchinja chinja kama kuku hapa. Wa kwanza jichenge. Oh, tembea jichenge. Oh, jichenge mchumba jichenge.
Wewe mboi vipi?
Oh, fresh mwamba.
Mbona kama hivyo unasaula saula afu anga zangu mwanangu inakuwaje?
Ah, kumbe blaza Nene. Oh, samahani blaza hapo.
Chilia mazaga ya mlembo mwanangu afu tembea. Sholoni.
Nene wewe kaka nene, nene nene wewe, nene wewe, yawe yawe.
Wasema nini mlembo? Usipende kupita pita njia kama hizi, tunajua upande wa Gaza. Huku pepo ya wauni. Wewe unatafuta njia za kupita.
Kaka asante. Mimi naitwa Jua, wewe unaitwa nani?
Oya, naitwa Nene. Namba tasa, igawanyiki kwa moja wala mbili.
Nene kaka nene, nene we, nene we, nene nene kaka.
Wewe utakunywa hata soda.
Ah, wasisteli si wenyewe riziki lodi, tunajiweza au sio? Wewe hiyo ishi nayo tukibalia.
Asante.
Hapo wenyewe dua.
Na kama ni zawadi tampelekea balkon, kama ni zawadi tampelekea balkon, mana moyo umeshampenda. Tampelekea balkon, mana moyo umeshampenda. Tampelekea balkon. Mishi mishi za kiredio, kiredio, mishi mishi za kiredio, kiredio, mishi.
Kiredio. Kiredio. Wewe Kiredio. Wewe si Kiredio wewe.
Hapana, mimi sio Kiredio.
Kulikoni? Mbona unajificha ficha? Kipi kilikukuta?
Bahari imerudi.
Hivi mnayosikia mtaani kuwa Nene karudi ni kweli?
Nene is back.
Wewe Kiredio. Kiredio, mbona unaondoka?
Mishi mishi za kiredio.
Mama mjumbe alichoniambia ni kweli kwamba Nene kampoteza kumbukumbu zake, hatonikumbuka wala hatokumbuka chochote. Ngoja tuone.
Na kama ni zawadi tampelekea balkon, kama ni zawadi tampelekea balkon, mana moyo umeshampenda.
Halo ba mpenzi, upo kwa?
Baridi mamtu, vipi hapo?
Tampelekea balkon, mana moyo umeshampenda.
Mbona moni hivi? Kuna zesheni au?
Tampelekea balkon.
Hapana kipenzi changu, mimi nimekumisi ujue. Nimeshindwa kujizuia.
Sasa tumalize tu, kavipi we timba mangwea, kilo safi tumalizane.
Sijakuelewa ba mpenzi, tumalize vipi sasa?
Mamtu, si umesema ushanimisi au?
Sasa nataka uje nyumbani kwangu, lakini uniletee zawadi.
Sikiliza, we nielekeze nije na zaga zipi?
Sikiliza baby, naomba uniletee balkoni. Nimemiss kulambalamba eti.
Ah, basi fresh, imeisha hiyo.
Na kama ni zawadi Tampelekea BOLL CONNIE kama ni zawadi.
Sana. Wema eh?
Upo kabisa.
Upo ndugu yangu.
Eli.
Ah, Mungu anasaidia.
Sawa. Vipi kijana wangu? Na upo kijana wangu. Sasa vijana wenzangu, hii dunia ni mapito.
Naam. Ndio. Ndio.
Na kama mapito, basi mimi naomba mbadilike kwenye hii dunia, mfanye mambo mema. Umeona? Mambo mema nazungumzia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu kwenye dunia, sio kufanya vitu vibaya kwenye dunia, kuvuta bangi, kunywa pombe, hivyo vitu havistahili kabisa kwenye dunia hii. Sawa vijana wangu,
Kweli dunia imebadilika. Sasa hivi vijana wanakufa wadogo mno. Mimi mpaka mwenyewe kweli da umenisimua shehe. Itabidi kweli ya mambo pozi pozi tuachane nao tumrudie Mungu asiende ndugu yangu.
Hivi mnaniona mimi nilivyo na nyinyi tofauti, si ndio? Basi tubadilike, muwe kama mimi, mnafanya jambo la maana sana kwenye dunia hii, na hata vijana wenzenu watabadilika pia kama mnavyobadilika nyinyi. Nadhani vijana wangu mmenisikia vizuri.
Nakuelewa sasa, tutajitahidi.
Tubadilike.
Ashe.
Naam.
Vipi kuhusu Nene? Hata Nene atakuja kuona mlango wa pepo.
Kwa kuhusu binadamu mwenzako kumzungumzia sio jambo jema. Ajizungumzie mwenyewe kama anachokifanya duniani sahihi au sio sahihi. Endapo wewe kumzungumzia binadamu mwenzako sawa sawa unabeba mzigo wa dhambi, yeye Mwenyezi Mungu atafikiria vipi abadilike kwenye dunia awe mcha wa Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu kwenye dunia hii.
Sawa sawa.
Sisi binadamu tunapita tu, ardhi tunaiacha.
Sawa.
Sawa vijana wangu eh?
Ah, umenigusa shehe. Umenigusa ndugu yangu.
Basi sawa vijana wangu, sawa. Huyu kijana bwana.
Ya, ndugu yangu.
Basi sawa, mimi ngoja msikitini kidogo.
Basi sawa shehe, inshallah.
Na simu yangu naita hapa.
Hamna shida, tuombe na sisi bwana.
Haya bwana.
Ah, shehe. Ila ndugu yangu, unajua Ustaz Kiduka tushauri jambo la msingi hapa, unajua ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Maisha haya bwana, utandawazi umetufanya vijana tumeharibika. Inabidi tubadilike ndugu yangu.
Ndio hivyo mwanangu, nakupitia tubadilike mwanangu brother.
Bwana, si unaona sasa hivi vijana wenyewe tunakufa mapema tu ndugu yangu, bila hata maradhi, unasikia fulani tu kafariki. Wewe jua ndugu yangu, pengine ndugu yetu atatufungua tukaingia peponi. Badilika ndugu yangu. Usiendekeze uzinzi, usiendekeze pombe ndugu yangu, sio vizuri. Maisha hayo umeona maisha yako magumu sasa hivi ndugu yangu. Ise.
Ndio naelekea ibidi iwe hivyo brother.
Oya bi mkubwa. Kwani vipi? Oya bi mdashi vipi? Mbona kama sikuelewi? Mbona unanipa pressure sana?
Wala hamna shida mwanangu kipenzi.
Kwa hiyo bi mkubwa unanena mimi toyo bado, si ndio?
Kwa nini kipenzi changu unasema hivyo? Si unajua wewe ndo mziwanda wangu.
Da, yaani bi mkubwa sikuelewi kabisa. Tokea lini wewe ukanipetipeti hivyo?
Leoniso mwanangu, mtoto hata awe chizi, awe mwizi, lakini kwa mzazi lazima atakuwa upande wake tu. Nakumbuka mtoto kwa mama hakui, na uchungu wa mwana haujuae mzazi, na tikiti bovu lipo shambani mwako mwanangu.
Da, bi mkubwa, kabla sijasahau. Kwani wewe na Nene mnafahamiana? Kwa maana nilivyokutajia tu Nene, yani umekimbia kama vile umemwona simba. Kitu gani kwani kinaendelea kwani?
Bi mkubwa mimi naongelea afu unaingia ndani kwani vipi? Hii huyu bi mkubwa vipi? Mbona simuelewi? Kwani Nene ni nani? Ngoja nitajua lakini siwezi kumezea.
Nene kakane.
Hey, naam boss. Mbona simu ya ghafla bosi wangu?
Elekea mitaa ya daraja la Kigamboni, karibia na matenki ya mafuta. Kuna mtu utakutana naye atakupatia mzigo na utauleta maeneo ya Goba njia 4. Fanya hivyo haraka.
Sawa bosi wangu. Chapu tu bosi. Nakuthibitishia chapu bosi, nitakuposha fika hapo bosi wangu. Nilitamani sana kuzungumza na yule kijana kuhusu Nene. Alafu ina maana Nene karudi hata kunitafuta. Lakini ngoja niache haya. Niwahi huku bosi aliponipigia simu, inabidi niwahi. Nitamtafuta kwa muda wangu.
Wanaosema usingizi malazi, ni kweli nimekubali. Wanaosema asali tamu, ni kweli nimekubali. Hata ndizi pia ni tamu kwa wali, nimekubali. Ila mapenzi yamezidi, ila mapenzi ni shubiri, pia yanaumiza. Ila mapenzi ni shubiri, pia yanaumiza, hata ila maborokoni.